Simama katika slogan nguvu moja. Mimi naamini hadhi ya Simba na nguvu ya Simba, mataji ya Simba mwaka huu yanarejea, kwa sababu leo tulikuwa katika mechi ambayo inafunguzwa nini wa ligi. Inshallah nafikiri ndani ya wiki moja ijayo ligi NBC itaanza, tutajua nini mwaka huu ambao Simba anakwenda kufanya katika pitch.
Imani yako kubwa kwenye kikosi hiki hasa katika michezo ya kimataifa shirikisho unaionaje?
Tuna imani kubwa na tutafanya vizuri zaidi. Wewe mwandishi, Simba tumeiona, uwezo wa Simba tumeuona, wachezaji wa Simba tumeona, technical bench ilivyowajibika tumeona, mashabiki tumeona, Simba nguvu moja umeiona. Tutakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Wanasema uwanja mkuujaza leo mlitoroka.
Nani anasema maneno hayo?
Wa mashabiki wa Yanga wanacheka kwamba kulikuwa na magemu kwenu.
Kumbe Yanga wana haki ya kusema, kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga, kwa sababu sisi na Yanga ni watu watani, lakini namna ambavyo waandishi mmeona kila kitu ambacho kafanyaje kilichotokea.
Kwa namna ulivyotazama Simba hii unavyoiona hii kwenye ligi ambayo bila shaka mtakutana na Yanga kwa namna nyingine, unadhani kuna maboresho mengine yanatakiwa kufanyika kwa kikosi?
Majibu mazuri anao mwalimu Fadlu. Na ndio maana baada ya mechi kwisha alikuja akatuomba msamaha, akatuambia tuta revenge, tutakutana katika nini?
Na mmepokea msamaha.
Katika pitch. Leo nimesema awali, mmeona Simba ina wiki tatu. Simba ina wachezaji 14 wapya. Sio? Leo tumecheza dabi na Dar es Salaam Young Africans. Tumekubali matokeo. Kimsingi tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Kibu Denis, substitution yako ulipokea vizuri?
Ni jambo la kitaaluma, mimi nafikiri mwalimu ndio aliamua.
Lawama ya wengi kwamba hajakuwa kambini.
Sisi kazi yetu mashabiki ni kushangilia, ni kusapoti, kuja katika uwanja.
Na kulia mkifunga.
Jambo la kitaaluma tunamwachia nani? Mwalimu Fadlu. Yeye ndio aliamua kumtoa Kibu, kumuingiza Kibu, na yeye ndio aliamua kumtoa nani? Barua. Kwa hiyo mwalimu siku zote kwenye technical bench, yeye ndio anakwenda kufanya kazi. Nani wa kutoka anajua mwalimu, na nani wa kuingia anajua mwalimu.
Vilio vilikuwa vingi kwa Simba, ndio maana tunauliza.
Unawasemea wala Simba wako vizuri, wameenjoy, wanafurahi, wanakubali matokeo, tunarudi nyumbani.
Pamoja na kufungwa.
Yeah, ndio, this is football. Kuna muda mwingine mpira unapokwenda kuamua dakika 90 tunakubaliana na hayo matokeo.
Kwa namna ulivyotazama Yanga sasa hivi wenyewe wanatamba kurejea na kombe ambalo wamekuwa nayo hasa ligi kuu NBC. Upinzani mtawapa wa kutosha kwa staili ya kufungwa mapema hivi?
Mimi nafikiri watafuta na Yanga kaongeni vizuri mkiwa wawili utajua namna ambacho wanachokizungumza. Wana furaha katika sura zao, lakini katika mioyo yao wameona mabadiliko makubwa ya klabu hii ya Simba.
Kwamba wanaogopa kwa sasa.
Nasema kila mmoja nenda kawatafuta chemba, ongea nao, usiwaulize kwenye watu wengi.
Umesema una furaha moyoni, unasema una furaha kwenye sura.
Unaweza ukaona hapo ndani ya nyuso zao, lakini mkaa wawili wazungu waulize, watakwambia ukweli mabadiliko ya Simba. Nimesema Simba hii na wiki tatu.
Kisugu anasema pale pale.
Nani anasema nao?
Pale pale Yanga.
Wanasema nimesema kwa watu wengi. Mimi leo katika mtu aliongea na Yanga watu wengi mara nyingi ni mimi kuliko mtu mwingine yeyote.
Wamesemaje? Wamesemaje?
Wanasema tunakubali, tumekiri leo bila mwamuzi risasi, biashara iko ifanyaje?
Wale lawama kwamba wamebebwa.
Wao wenyewe mmoja huyu
Wanakiri. Ni kweli? Bwana Kisugu, sema kweli bwana.
man of the match ni Elisasi. Hakuna mwana Yanga hata duniani afanyaje? Atabisha.
Wanasema goli la pili mwamuzi amekataa, lilikuwa halali kwao.
Amezawadia goli, amekataa penalty. Kwa hiyo nataka kuniambia Elisasi alishindwa kutafsiri sheria 17, si ndio?
Ndio wanavyosema wao.
Sema kama wanasema hivyo, wanakubaliana na mimi kwamba mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17.
Ndio maana yake.
Iko kanuni duniani.
Hao hapa wenzako.
Huyu hapo muulize.
Mwenyewe asemi, si nimesema? Mwenyewe kwani kasema? Mwenyewe sikasema? This is clear as penalty. Lakini wana Simba tutaki kuonyesha mtu vidole. Tumekubali matokeo, tunarudi nyumbani, tunakwenda kujipanga.
Lakini Kisugu, mnajisikiaje kufungwa na Yanga mara tatu mfululizo?
Sisi tumekubali matokeo. Na ndio maana leo tumefungwa kila mmoja mwana Simba, hakuna anamuonyesha vidole mwenzake. Na hii ndio misingi bora ambayo imetengenezwa na uongozi wetu kwa namna ambavyo registration ya ufanyaji ilivyofanyika. Uhalali unaweza kuujua wewe, uhalali unaweza usiujue nini wewe, lakini kiukweli nanyi mmesema kwamba Yanga wanalalamika mwamuzi kawanyima nini wao.
Goli
Kama wanalalamika mwamuzi kawanyima goli, maana yake mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria Tunakubaliana hilo?
zote.
Mbona mmekuwa kimya?
Tunakubaliana, mimi nakubaliana na wewe.
Basi hakuwa na mechi.
Ni makosa ya kibinadamu pengine wanasema hivyo, lakini wanasema nyie mlizidiwa sana dakika za mwisho hizi.
Mechi ilikuwa hamna.
Nendeni mkaangalia takwimu za mpira. Mpira ulikuwa wazi, takwimu zilikuwepo, nendeni mkaangalie.
Kijana mdogo Edwin Balua unamtabiriaje kwenye kikosi cha Simba?
Na watabiria mazuri wachezaji wote wa Simba.
Nimeuliza.
Performance yao ilikuwa nzuri, wamecheza vizuri na ubora wao ndio umesababisha kuwepo ndani ya Simba.
Poa sana.
Asante sana.
Haya.
Maamuzi.